Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo nimo ndani ya Adobe Photoshop na nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweka outline katika picha yako. Ni very simple na ni rahisi sana, fuata hizi hatua ambazo nitakupitisha. So tayari umeshafungua picha yako ndani ya Adobe Photoshop. Njoo zako katika hizi menu, huku juu kuna menu inasomeka select, click hapo na njoo zako katika sehemu iliyoandikwa subject. Na hii kazi kubwa ambayo inaenda kufanya ni kutufanyia selection kwa haraka. Adobe Sense AI Adobe ambayo ita detect subject ambayo inapatikana katika picha yetu na itaenda kufanya selection kama hivi. Utaangalia kama selection yako iko vizuri, hakuna shida yoyote. Kama bado haijakuwa selected vizuri, unaweza kuiedit kidogo na ikawa selected vizuri kama mimi ninavyofanya hapa. Nimechagua Magic Wand Tool na click shift kuweza kuadd hizi sehemu nyingine ambazo zimekosekana, lakini ukiangalia hapa ni rangi nyeupe, kwa hiyo Magic Wand Tool haitoweza kufanya kazi vizuri. So nitachukua hii ambayo inasomeka lasso tool, nita click shift na nitachora hapa ili kipande hiki kiweze kufanywa selection nacho kiingie ndani kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuweza kufanya selection ya picha yako. Utaangalia ile ambayo kwako ni rahisi, ambayo umekuwa ukiitumia mara kwa mara na utaweza kufanya. Hii imefanywa selection humu ndani, kwa mimi nitaiondoa. Okay. Shift, nita hold shift then nitachora kama hivi kwa kutumia lasso tool na tayari, na nadhani picha yangu kwa sasa iko fresh. Na baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuja huku juu katika hii menu ya select na uta click katika sehemu iliyoandikwa modify, utachagua expand, na hapa tuta expand, utaweka pixel ngapi unahitaji ku expand hiyo selection yako. Mimi nitaweka let's say 60, then click OK na itakuwa expanded kama hivi. Then baada ya hapo utakuja tena hapa hapa katika menu ya select na utachagua katika modify na utachagua save mouse, then mouse hapa nitaweka hiyo hiyo 60 mimi. Okay, so click OK na kama hivi ambavyo unaona. Then baada ya hapo njoo zako katika hii rectangular marquee, then click na njoo hapa right click, make work path. Okay, baada ya hapo click OK, then njoo zako katika pen tool, select pen tool na juu huku katika options panel ama settings zako kulingana na hiyo tool ambayo umechagua, kuna hii sehemu ya shape. Kama hutoiona hakikisha hapa katika path haipo katika shape, ipo katika path na itakuja choice hii, uta click shape. Baada ya kuclick shape, njoo tena hapa hapa tupo katika hii pen tool, click katika path, chagua shape na ongeza opacity ya stroke yako. Let's say mimi niweke stroke ni let's say 30 na tutachagua style ambayo unahitaji ya hii stroke yangu 30, click enter na style ni hii ambayo unahitaji, then boom, tayari tumeweza kuweka outline katika picha yetu kwa urahisi sana. So jaribu huko, kama kuna sehemu utaganda unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ili kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kusaidiana na wewe uweze kufanya kitu hichi ambacho leo tumeweza kujifunza. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na tutorial kama hizi ambazo tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku. Na share na wengine nao wapate kujifunza. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine hapa hapa katika YouTube channel yangu. Asante sana.